Mchakato wa ukusanyaji wa maoni ya wakazi wa Tana River kuhusu sera ya dhuluma za kijinsia umefikia hatua muhimu, huku kamati ya kiutaalam kuhusu masuala ya kijinsia ikikutana kujumuisha mapendekezo ya wakazi. Kamati hiyo imekutana ikiongozwa na idara ya jinsia na shirika Tanafric Initiative, ambao wanalenga kuwepo kwa sera hiyo itakayowezesha manusura wa dhuluma za kijinsia kupata haki kisheria.
Task force team imekuwa maeneo haya kijaribu kucompile inputs za wananchi zenye zilipatikana katika public engagement forum kuhusiana na policy ambayo inaendelea katika kaunti yetu ya sexual gender based violence policy. Tunaendelea na kuboresha hii policy yetu ili iwe all round inclusive kwa jamii zote za Tana River, kwa wananchi wote wa Tana River, wazee, kwa wakina mama, vijana na wasichana, ili tuwezeshe kuwa protect watoto wetu, kuwa protect wasichana wetu hasa hasa ambao wanapitia dhuluma za jinsia.
Hii sera inafaa kuonyesha hali halisi ya yule mwananchi wa pale Tana River, hali halisi ya yule survivor na hali halisi ya yule perpetrator. Na ni malengo yetu sisi kama Tana African Initiative kuendelea kushirikiana na idara ya jinsia kuhakikisha kwamba sera hii yenye tunaendelea nayo ama shughuli hii ambayo tunaendelea nayo itahakikisha hii sera imefika County Assembly, iende validation, iende approval na mwishowe ikuje kuwe sera na ikuje ipitishwe. Ndipo hapo wale survivors watakuja watasaidika, kutapatikana safe houses na kutapatikana allocation ama katika bajeti ya county itakuja kusaidia katika kushughulikia wale survivors wa SGBV katika kaunti yetu.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.